Amina.
Abe mjomba,
Unafanya nini?
nafanya homework.
Nini?
Homework.
Kazi nilizokupa umeshazimaliza zote?
Hapana, bado kuosha vyombo.
Yaani nimekupa kazi alafu umeacha kazi. Nimekupa kazi alafu unaacha kazi, unafanya homework.
Mjomba, namalizia, naenda kuosha vyombo.
Unasema?
Namalizia.
Sogea, sogea huku, sogea huku, sogea.
Mjomba, niumiza.
Hivi hapa kijijini kote kuna mwanamke ambaye alisoma akawa kama hivyo unavyotaka kuwa wewe? Waliolewa ni wangapi? Alafu wewe unatakaje?
Nataka kusoma.
Unatakaje? Unatakaje? Umesema unatakaje? Umesema unatakaje? Nitakuua, unanitafutia kesi mtoto. Wewe mtoto unanitafutia kesi, nitakukanyaga.
Mzee Mwavadu, kunaendelea nini? Mbona kelele tangia asubuhi?
Wewe unaonaje?
Mimi jirani yako.
Unaonaje? Kesho ndio kitu gani? Unaonaje? Wewe unaonaje?
Si unaona wapiga mtoto, naona kitabu na kalamu hapa.
Sasa kumfundisha mwanangu adabu wewe ndio imekuwa kituko kwako au kitu gani?
Lakini si ni binti mdogo jamani, nayosoma huyu shida.
Eh? Kwa hiyo anayefundishwa adabu ni mdogo au ni mtu mzima?
Wajua bwana Wanafi, haya maswali yasiwe mengi. Sawa? Kila siku huyu mtoto wako wampiga, wampiga.
Wewe toa takataka yako.
Hebu subiri kwanza.
Toa takataka yako haraka.
We.
Sasa hivi.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu naomba uniheshimu tafadhali. Usiliache libusha langu likadondoka hapa. Na likidondoka kulidondoa ili ni kazi, sawa? Huyu mtoto kwa nyuma yangu ni kwamba kuogopa na kila siku wampiga, wamnyanyasa. Eh? Shida iko wapi bwana?
Wewe toa hiyo.
Hebu ngoja kwanza.
Toa hiyo. Wewe, wewe, wewe.
Leo nipo.
Wewe.
Hebu subiri kwanza Anafi bwana.
Tuheshimiane.
Mzee Anafi.
Tuheshimiane. Nimekwambia tuheshimiane mzee nani?
Mzee Anafi. Hebu subiri kwanza.
Mzee Vunde. Mzee Vunde tuheshimiane.
Ngoja kwanza nikuelimishe wewe kijana. Unajua hii Tanzania kuna viongozi wengi wa kike.
Kuna nini? Kuna nini?
Afadhali mafande mmefika. Mzee mwenyewe ndio huyu hapa. Na nyumba ndio hii. Ndio huyu.
Jamani, jamani, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza. Afande, afande.
Hakuna maelekezo, mshikeni bwana.
Ala. Afande, afande. Afande.
Njoo.
Sasa jamani, kwa shida gani? Kwa shida gani? Eh?
Kumuumiza damu hizi.
Kwa shida gani?
Unaitwa nani? Amina. We baba, huyu nani wako?
Huyu ni mtoto wa dadangu, wa dadangu.
Ongea haraka.
Mtoto wa dada yako huyu.
Ala.
Ndio.
Ungefanyia ukatili wa kijinsia kiasi hiki, mtoto anataka kusoma, wewe unamwambia aende akaoshe vyombo, aolewe. Hivi kweli ni haki hiyo?
Jamani, mimi ukatili gani? Wewe sielewi. Eh?
Hivi hujui kama sasa hivi wanawake wanasoma na wakafika mbali? Angalia sasa hivi Tanzania tuna rais wetu ambaye ni Mama Samia, ni mwanamke. Eh?
Sawa.
Kuna Ummy Mwalimu yule pale ni mwanamke.
Sawa, kwani nimekataa?
Imekuwaje leo unamchukua mtoto wa kike unamwambia asiende shule kusoma? Kwa sababu gani?
Mimi nimemkuta anasoma nikawa namwambia endelee kusoma mwanangu. Au sio mwanangu? Eh, mwanangu.
Hiyo sio haki, unadanganya. Hiyo sio haki.
Ah, jamani, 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 jamani tuoneni. Eh, jamani, eh? Eh, jamani.
Hivi nini? Umefanya nini?
Huo ni utundu wake huyo mtoto, ni mtundu mtukutu. Huyo mtoto ashikiki, jamani.
Afande, hebu mpelekeni bwana.
Afande.
Unachelewesha huyu.
Mkamate. Mkamate tuende naye. Huo ni unyanyasaji. Twende.
Kwa kweli eneo la DJ linabidi liwe na usalama wa kutosha kwa.